Katambi. Ujiandae Mheshimiwa Kikwete.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya. Lakini mahususi nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuiongoza nchi kwa kufuata misingi ya utawala bora. Nasema hivi kwa sababu misingi ya utawala bora imeainishwa kisheria na kikatiba kwa mambo yafuatayo. Kwanza, lazima kuwe na utawala wa sheria, na ndiyo maana tunaona hatua zinachukuliwa na mahakama inafanya kazi kwa kuhakikisha kwamba inatoa hukumu au maamuzi na vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi yake. Lakini pili, kuna kuheshimu katiba. Na tatu, msingi mwingine ni independence of judiciary, kwa maana ya kuwa na uhuru wa mahakama katika kufanya kazi zake bila kuingiliwa. Lakini jambo jingine ni kuwa na heshima au kuheshimu haki za binadamu. Lakini sambamba na hilo kuna swala la kuheshimu maamuzi yanayoamriwa na bunge lako tukufu. Lakini vivyo hivyo kuheshimu misingi ya kidemokrasia, kwa maana principles of democracy. Haya yote yamethibitika, na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan hadi aliunda Tume ya Haki Jinai kuhakikisha kwamba kutakuwa na utawala wa sheria, lakini pia aliweka uhuru katika vyombo vya maamuzi ikiwemo PCCB kwa maana ya TAKUKURU kuweza kufanya maamuzi yake pale ambapo, na hatua zimekuwa zikichukuliwa, na wapo watu wenye makesi mahakamani, lakini pia wapo ambao wamechukuliwa hatua mbalimbali. Kwa kwenye msingi wa utawala wa sheria nchi yetu imekuwa kielelezo, na tutaendelea kusimamia hivyo, na katiba yetu tutaendelea kuheshimu na kuitii na kuilinda. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine ambalo ni muhimu niweze kulizungumzia ni hili la kikokotoo. Mheshimiwa, kumekuwa na mixed feelings, na ni kweli tunakubali katika upande wa serikali kwamba swala la kikokotoo ni kweli kulikuwa kuna changamoto kubwa, lakini lazima turudi kwenye historia na kukumbuka, Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto hii imejitokeza kutokana na historia ya awali. Kwanza, kupitia bunge hili tukufu tulitunga sheria ya kuanzisha mfuko wa LAPF, tulitunga sheria ya kuanzisha mfuko wa PSPF, tukatunga sheria ya kuanzisha mfuko wa PPF, lakini pia tulikuwa na mfuko wa GEPF na vivyo hivyo tukawa na mfuko wa NSSF katika kipindi cha nyuma. Tusisahau kwamba bunge hili ndio lilipitisha sheria hizo, lakini baadaye katika uendeshaji wa mifuko hii zilitokea changamoto mbalimbali zikiwemo za uendeshaji na kuwa mzigo tena katika kuweza mfumo, kwa sababu ilikuwa inatengenezwa mfumo wa kiushindani. Sasa kwenye masuala ya wafanyakazi, kwa sababu wanachokichangia ni kwa ajili ya maisha yake, ukiweka mfumo wa ushindani, matokeo yake kukawa hakuna uwiano wa mafao kwa wafanyakazi ambao walikuwa wakifikia hatua ya kustaafu. Kwa hiyo katika kutengeneza uwiano wa mafao na kupunguza hasara zilizokuwa zikijitokeza kama operational costs za uendeshaji wa mifuko, ndio kafanyika maamuzi mwaka 2018 ya kuunganisha mifuko, tukawa na mifuko miwili, mmoja wa PSSF kwa ajili ya wafanyakazi wa sekta ya umma, lakini pia kuwa na mfuko wa NSSF ambao utashughulika na wafanyakazi wasio katika sekta ya umma au sio sekta rasmi. Katika maeneo haya nini kilichofanyika, Mheshimiwa Naibu Spika? Kwanza tulienda kwenye unafuu. Yapo mafao awali ilikuwa asilimia 25, lakini katika kuingia kwa Dr. Samia Suluhu Hassan tulifanya actuarial evaluation, na katika tathmini hiyo ilitupeleka pamoja na kukaa vikao na vyama vya wafanyakazi wote nchini, vyama vya waajiri wote nchini na upande wa serikali kuweza kuangalia kutafuta ule unafuu, tukatoka asilimia 25 kwenda asilimia 33. Na mpaka sasa ninavyosema, Mheshimiwa Naibu Spika, hatua ni nzuri. Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo zaidi ya mara mbili akiwa amekutana na jeshi la polisi, mastafu wafanyakazi wakuu wa jeshi la polisi, alitoa maagizo kwenye ofisi ya Waziri Mkuu kwamba tufanye tathmini na kuangalia upya na kufanya mapitio kuona hiki kikokotoo cha sasa kama tunaweza tukakiboresha zaidi ili wastaafu wetu waweze kupata shida. Tumeshaanza kazi hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia hata sheria inatutaka tufanye actuarial report evaluation kila baada ya miaka mitatu, na tayari miaka mitatu imekwisha kufika kuanzia mwaka 2023, na sasa tuko kwenye hatua hiyo, na tumefanya tafiti nchi nyingi, Mheshimiwa Naibu Spika. Hatuwezi hata siku moja serikali kufumba macho wala kuziba masikio katika swala ambalo linawahusu Watanzania ambao wamefanya kazi ya heshima kwa ajili ya ujenzi wa taifa hili. Hatuwezi hata kidogo. Na nimpe pole Mheshimiwa Neema Mwandabila ambaye Kimsingi yeye alikuwa anaeleza kwa maana ya jinsi ambavyo tulimuelimisha kupitia mifuko, lakini imeonekana kama mashambulizi yamekuwa mengi kwa waheshimiwa wabunge ambao wamekuwa wakieleza kulingana na uhalisia. Mimi niwape pole, lakini tuseme swala hili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni la kisayansi, linahitaji kufanya tafiti za kina ili kuweza kuhakikisha kwanza kunakuwa na uendelevu wa mifuko, pili zaidi katika tija kuangalia wastaafu hawa waweze kupata fedha na wawe na uhakika wa kulipwa mafao yao pale wanapostaafu kuliko vinginevyo ambavyo imekuwa. Tumeangalia, tumefanya utafiti katika nchi za Afrika. Tanzania tuko tofauti sana katika nchi zote za Afrika katika utoaji wa mafao. Hata nchi za wenzetu kule nje tena wao hawatoi kabisa ile fedha ya mkupuo. Na naweza wakati mwingine kuzitaja hapa inaweza isilete mahusiano mazuri ya kidiplomasia, lakini tafiti tunafanya Mheshimiwa Spika kuweza kuhakikisha watu wetu wanafanya. Na mimi mwenyewe nina maslahi na wazee wangu watatu sasa hivi wanaelekea kwenye kustaafu. Sasa ingekuwa kama ni mambo yangu tu binafsi pengine au ni jambo la waziri au ni la mtu mwingine, manake ni kwamba angeangalia maslahi na upendeleo, lakini zaidi tunachoangalia Mheshimiwa ni ile sustainability na nafuu ambayo itaipata mstaafu aweze kupata heshima ya kuwa na fedha nyingi ambazo anazipata baada ya kufanya kazi kwa kutumikia taifa lake, lakini pili kuendelea ule mifuko iweze kuwaendeleza wale wengine ambao. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa ni uamuzi pia wa serikali kuweza kuhakikisha tunakuwa na mifuko miwili sasa, usimamizi wake uweze kuwa mzuri zaidi. Lakini pia 81% Mheshimiwa Spika ya wanufaika kwa sasa imeongezeka, ukiacha awali 19% peke yake ndio ambao mkupuo umepungua, lakini 81% zimeongezeka hata yale mapato yao ya mwisho wa kila mwezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa sababu jambo hili limeshatolewa maelekezo na Mheshimiwa Rais, bunge lako tukufu limetuelekeza, tunalipokea kwa unyenyekevu mkubwa kwenda kulifanyia kazi, na pengine mtasikia kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pale katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid Arusha tarehe 1 ya mwezi wa 5, ambapo Dr. Samia Suluhu Hassan, rafiki wa wafanyakazi na rafiki wa waajiri, atakutana nao na ataenda kueleza kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tumelipa uzito unaostahili kuweza kuhakikisha tunaliweka sawa. La mwisho Mheshimiwa Naibu Spika, lipo swala hili la uhamisho. Ni kweli uhamisho kwa mujibu wa sheria kwanza unaanzia pale ambapo zinatangazwa ajira, lakini pili inakuja ambapo Mheshimiwa, dakika moja Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako.
Unazo bado dakika 3.
Mheshimiwa, asante Mheshimiwa Naibu Spika. Katika swala hili la uhamisho, Mtanzania yoyote anapoomba ajira hasa hizi za serikali, kuna kipengele na makubaliano kwamba atakuwa tayari kufanya kazi popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania bara au Tanzania visiwani. Sasa katika kipengele hicho anapopata ajira, Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ambazo tumekuwa tukizipata kwa upande wa serikali ni pale ambapo anapopata ajira anaenda kwenda kufanya kazi, na kuna sharti jingine katika sharti lake la ajira kwamba atafanya kazi kuhudumia Tanzania kwa kipindi cha miaka 3, ili sasa baadaye kabla ya miaka 3 hiyo ikiisha ndio aweze kuwa na uhuru wa kuweza kuhama kwenda eneo jingine lolote. Lakini Mheshimiwa Spika, experience inaonyesha pale tu ajira zinapotolewa mtu anakubali popote, kwa sababu serikali inatoa ajira pia kulingana na uhitaji na ikama, kuweza kubalance kwenye maeneo. Kuna maeneo ambayo ni ya pembezoni mwa Tanzania hawapati wafanyakazi, na waheshimiwa wabunge wamekuwa wakiomba kwamba wakati mimi na upungufu wa madaktari, nina upungufu wa manesi, na upungufu wa watu kadhaa. Inapotokea serikali imetoa ajira kwa kubalance hiyo ikama na wale waliokubali kwamba wanaweza wakafanya kazi popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa zaidi ya miaka 3 bila kuhama, akishapata ajira, hatua ya pili Mheshimiwa Spika inayofuata ni kuanza kuomba uhamisho. Anaomba uhamisho atoke Kigoma aende Dar es Salaam kwa sababu shangazi ni mgonjwa, mama mgonjwa, baba mgonjwa. Na vingine wakati mwingine kuna maeneo yamekuwa yakifanyika hata vyeti vya forgery zinatokea. Na wakati mwingine pia kumekuwa na sababu za kusema ni kwa sababu za masomo. Na wengine wamekuwa wakiingia hata kwenye ndoa hata zile za mkeka wakati mwingine, ili tu mwisho wa siku awe na ndoa ya kwenda kuthibitisha kwamba anahitaji kutoka kwenye eneo lile. Sasa hii Mheshimiwa Spika ni sisi wenyewe katika sababu hizi zimekuwa zikitolewa, lakini zipo sababu nyingine Mheshimiwa Spika, hata viongozi tuwe wa kweli kwa ajili ya Tanzania yetu. Hata sisi wabunge tumekuwa tukiombwa uhamisho. Tunakuja tunaandika memo kwamba tunaweza tukawahamisha kutoka kwenye maeneo fulani, tunaweka kwa memo kwamba ahamie kwenye majiji au kwenye halmashauri za miji na mikoa. Lazima tuseme ukweli kwa ajili ya Tanzania yetu. Sasa changamoto inakuja kwamba mwingine anasema Mheshimiwa Spika kwamba yuko tayari kuhama hata kama bila kupewa hela za uhamisho na hela za mizigo.
Akishahama, Mheshimiwa Spika, tujafuta sheria. Akirudi anaenda kudai hela yake ya mzigo kwamba hakupewa, yanarudi malimbikizo tena. Huku wakati huo tunahitaji kubalance ikama ya maeneo ambayo ni remote area na difficult to reach. Kwa mfano kuna maeneo ambayo mengine kwa kweli hako privileged kulingana na ule umbali. Sasa wakishahama, Mheshimiwa Spika, wote tukajaa Dar es Salaam, wote tukajaa Dodoma, wote tukajaa Arusha. Ni mwisho wa siku na maeneo ya Tanganyika na maeneo mengine hawapatikani. Na Mheshimiwa Ummy anakubali hapa, waziri wa afya, wapo madaktari wanataka kuhama, watumishi wanataka kuhama. Lazima tufike sehemu tuitendee kweli nchi yetu na tuseme haki kulingana na changamoto ambazo tunazipata. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hatujakataa swala la kuhama, ni sahihi na vigezo vilivyowekwa kisheria vitakuwepo, lakini serikali lazima itafanya uchunguzi na kuangalia na kufanya mapitio ya yule ambaye anastahili kuhama, atahama bila ajizi yoyote na bila kuikwamishwa. Mheshimiwa Spika, ni hayo machache, naomba kuunga mkono, lakini nikiendelea kusema kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan yuko makini katika kuhakikisha nchi yake na serikali yake inafikia malengo ambayo amewaahidi wa Tanzania. Mpango wa maendeleo tutautekeleza, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuitekeleza bila ajizi. Na ndio maana umeona miradi yote ya maendeleo tumeshafika asilimia 90, 98 tunamaliza. Hakuna mwananchi au jimbo ambalo halijaweza kupelekewa miradi ya maendeleo, na ushahidi huu Mheshimiwa Spika wewe mwenyewe umezidi kuona.
Taarifa. Taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kama ni taarifa tutaipata baadaye, muda wa taarifa ya habari saa 2 asubuhi.
Asante. Mheshimiwa Kikwete.